Karibu ndugu mtazamaji wa BNH Veo TV, habari tulizonazo ni pamoja na chama cha wahasibu wanawake nchini TAWIS kimetoa zaidi ya vitabu 5,000 vya hisabati na biashara kwa baadhi ya shule za sekondari ikiwa ni kuhamasisha wanafunzi kupenda masomo hayo. Mimi ni Oliver Msa. Mwanza. Chama cha wahasibu wanawake nchini TAWIS kimetoa zaidi ya vitabu 5,000 vya hisabati na biashara kwa baadhi ya shule za sekondari ikiwa ni kuhamasisha wanafunzi kupenda masomo hayo ambayo yana kipaumbele kikubwa kwa sasa. Agosti 16, 2023 kwenye kongamano la wanawake na uongozi lililofanyika jijini Mwanza. Mkurugenzi mtendaji wa TAWIS Tumaini Lawrence amesema vitabu hivyo vimetolewa shule mbili za Dar es Salaam na moja kutoka Zanzibar. Tumaini amesema wameanzisha suala la kuhamasisha wanafunzi wa kike na wa kiume mashuleni kwa kuwapelekea vitabu vya hesabu, commerce na bookkeeping pamoja na kuhamasisha kwamba hata sisi tulifanya vizuri kwenye mambo ya hesabu. Hivyo amewaomba wanafunzi wafanye vizuri katika hesabu ili kuwajengea msingi mzuri wa kujifunza mambo ya hesabu, mwisho wa siku tuendelee kuwa na idadi kubwa ya wahasibu. Naye Waziri wa Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi Angeline Mabula wakati akifungua kongamano hilo amesema wanawake wanapaswa kuwatia moyo wanawake wenzao kwa kuwafungua akili na kuwaonesha fursa zinazohusiana na uongozi katika sekta mbalimbali. Hata hivyo, baadhi ya washiriki wa kongamano hilo akiwamo Jalia Mayanja kutoka Mfuko wa Mafao ya Jamii PSSSF na Donasia Masambo ambaye ni mtaalamu wa kodi wamesema wanawake wasisubiri kupata vyeo vikubwa vya siasa ndivyo wamefanya mambo chanya bali wanatakiwa kupigania fursa za uongozi kuanzia ngazi ya chini kwenye vitengo mbalimbali. Nikiripoti kutoka jijini Mwanza, mimi ni Oliver Msa wa BNH Veo TV.